Mimi ni Bakari Ubena.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Urusi na Ukraini zinajiandaa kutia saini makubaliano ya kuanza tena kusafirisha nafaka. Maafisa wa usalama wa Sri Lanka wameisambaratisha kambi kuu ya waandamanaji mjini Colombo. Na watu 18 wameuawa nchini Brazil wakati wa msako wa polisi. Habari kamili. Istanbul. Urusi na Ukraini leo zinatarajiwa kutia saini mkataba wa kufungua tena shughuli za usafirishaji nafaka kupitia bandari za Ukraine zilizopo kwenye mwambao wa Bahari Nyeusi, hatua itakayofungua njia ya kupunguza mzozo wa upungufu wa chakula duniani. Hayo yameelezwa na ofisi ya rais wa Uturuki ambayo imesema makubaliano hayo yatatiwa saini mjini Istanbul katika hafla itakayoongozwa na Rais Recep Tayyip Erdogan na kuhudhuriwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na wawakilishi wa Urusi na Ukraine. Zaidi ya tani milioni 25 za nafaka na mazao mengine zimeshindwa kusafirishwa kutoka bandari za Ukraine kutokana na vita inayoendelea, hali iliyosababisha kupanda kwa gharama za chakula duniani na kutishia kutokea baa la njaa kwenye mataifa mengi. Hata hivyo, hakuna maelezo ya ziada yaliyotolewa juu ya vipengele vya makubaliano hayo ya leo ambayo yatakuwa muhimu katika mustakabali wa upatikanaji wa chakula duniani. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi la nchi hiyo bado lina uwezo wa kupata mafanikio katika uwanja wa vita na kuziharibu ngome za Urusi katika wakati Moscow huenda itaanzisha mashambulizi mapya hivi karibuni. Zelensky ametoa matamshi hayo baada ya kukutana na makamanda waandamizi wa jeshi la Ukraine kuzungumzia pamoja na mambo mengine swala la usambazaji wa silaha za kisasa kwa vikosi vya taifa hilo. Kiongozi huyo ametoa wito wa kutanuliwa kampeni ya kijeshi dhidi ya Urusi, akisema jeshi la Ukraine lina uwezo wa kuviadabisha vikosi vya Urusi na kuvisababishia hasara kubwa katika uwanja wa vita. Serikali ya Ukraine inatumai kwamba silaha kutoka mataifa magharibi, hususan makombora ya masafa marefu ikiwemo yale ya kutoka Marekani ya HIMARS ambayo imesambaza kwa vikosi vyake hivi karibuni, zitasaidia kuanzisha operesheni ya kujibu mapigo na kurejesha maeneo yaliyokamatwa na Urusi. Colombo. Vikosi vya usalama nchini Sri Lanka vimevamia kambi kuu ya waandamanaji wanaoipinga serikali alfajiri ya leo mjini Colombo na kisha kuisambaratisha pamoja na kuwaondoa kwa nguvu wanaharakati waliokusanyika nje ya ofisi ya rais. Uvamizi huo wa maafisa wa usalama umetokea baada ya mwanasiasa mkongwe Ranil Wickremesinghe kula kiapo cha kuwa rais wa nchi hiyo akimrithi Gotabaya Rajapaksa ambaye waandamanaji walimlazimisha kuondoka madarakani. Mamia ya wanajeshi waliojihami kwa silaha na magari ya kivita wameviondoa vizuizi vilivyowekwa na waandamanaji kwenye lango la kuingia Ikulu saa chache kabla ya waandamanaji hawajaondoka wenyewe kwa hiari. Wanaharakati hao ambao walichukua udhibiti wa majengo ya Ikulu mapema mwezi huu walikwisha ahidi kuondoka kwa hiari leo mchana kutoka kwenye majengo ya Ikulu kama ishara ya nia njema baada ya serikali mpya kuapishwa. Rio de Janeiro. Watu 18 wameuawa nchini Brazil wakati wa operesheni ya polisi mjini Rio de Janeiro iliyoyalenga makundi ya uhalifu katika maeneo ya makazi ya familia za kipato cha chini. Msemaji wa polisi ya Brazil amesema watu 16 miongoni mwa waliouawa inaaminika walikuwa ni wanachama wa magenge hatari ya uhalifu. Polisi mmoja na mwanamke mmoja mkazi wa eneo ambako operesheni ilifanyika pia wameuawa. Zaidi ya maafisa 400 wa polisi waliohusika katika operesheni hiyo wakisindikizwa na magari 10 yasiyopenya risasi pamoja na helikopta 4 za polisi. Polisi ya mji huo wa kibiashara nchini Brazil hufanya operesheni za aina hiyo mara kwa mara katika juhudi za kukabiliana na biashara haramu ya dawa za kulevya. Hata hivyo, mauaji hayo ya hapo jana katika mtaa wa watu wenye kipato cha chini wa Alemão yamezusha ukosoaji mkubwa nchini humo. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington.
Ikulu ya Marekani imesema Rais Joe Biden wa nchi hiyo anaendelea vizuri kiafya saa chache baada ya kuthibitika kuwa amepata maambukizi ya virusi vya korona yasiyo na dalili za kutisha. Katika taarifa iliyotolewa usiku wa kuamkia leo, ikulu ya White House imesema kiongozi huyo tayari amejitenga baada ya kuthibitika kuwa na maambukizi, lakini ataendelea kufanya kazi kwa kutumia simu na mawasiliano ya mtandao. Rais Biden mwenyewe ametuma ujumbe wa video akisema anaendelea vizuri na kuwataka raia wa taifa hilo kwa watulivu na kuendelea na shughuli za kawaida. Biden mwenye umri wa miaka 79 anapatiwa matibabu kwa kutumia vidonge vya kupunguza kiwango cha maambukizi, na ofisi yake imesema hakuna kitisho juu ya hali ya afya yake kwa sababu alikwisha choma dozi mbili za chanjo dhidi ya korona na nyingine mbili za nyongeza. Damascus. Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel usiku wa kuamkia leo dhidi ya maeneo kadhaa ya kijeshi kwenye mji mkuu wa Syria, Damascus, yamesababisha vifo vya wanajeshi watatu wa Syria na kujeruhi wengine kadhaa. Shirika la habari la taifa nchini Syria limemnukuu afisa mmoja wa jeshi la nchi hiyo akisema makombora ya Israel yalirushwa kutoka eneo la Syria linalokaliwa kwa mabavu na Israel la milima ya Golan, na jeshi la Syria lilifanikiwa kuyadungua baadhi kwa kutumia mfumo wake wa ulinzi. Kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, Israel imekuwa ikilenga maeneo ya ndani ya Syria, lakini ni jambo la nadra kwa serikali ya nchi hiyo kuthibitisha au kuzungumzia operesheni za aina hiyo. Hata hivyo, Israel imewahi kuthibitisha kuyalenga maeneo ya wanamgambo yenye mafungamano na Iran, ikiwemo kundi la Hizbullah ambalo linapigana upande wa vikosi vya Rais Bashar al-Assad wa Syria. Rabat. Kiungo wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane ametawazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa kandanda barani Afrika katika hafla iliyofanyika mjini Rabat nchini Morocco usiku wa kuamkia leo. Mane mwenye umri wa miaka 30 na ambaye hivi karibuni alihamia klabu ya Bayern Munich inayoshiriki ligi kuu ya kandanda nchini Ujerumani, Bundesliga, ameshinda tuzo hiyo kwa mara ya pili baada ya ile mwaka 2019. Mchezaji huyo amewahi pia kuichezea klabu ya Liverpool hadi msimu uliopita. Amewapiku wachezaji wenzake wawili, Mohamed Salah wa Misri na Edouard Mendy wa Senegal, ambaye pia ni golkipa wa klabu ya Chelsea. Katika salamu zake baada ya kutawazwa mshindi, Mane amewashukuru makocha, wachezaji wenzake wa timu ya taifa na marafiki. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.